Leo tuko mkoa wa Rukwa katika kijiji cha Katani wilaya ya Nkasi. Tuko na shamba darasa na wakulima kwa lengo la kuweza kubadilishana mbinu za bora za kilimo cha zao la tikiti. Hili ni shamba la tikiti pendwa kabisa, inaitwa Mkombozi F1 kutoka kampuni ya mbegu East West Seed. East West Seed tunakuambia mbegu bora kwa mapato mazuri, na tunamaanisha kweli kweli. Unaweza kujionea shamba jinsi lilivyoweza kubeba matunda mengi sana. Tunaposema tunataka kumkomboa mkulima mdogo, huu ndo uhalisia wake. Tikiti kama zimemwagwa shambani, lakini zimepandwa, na hii mbegu ni moja tu. Mkombozi F1 kutoka East West Seed ni mbegu ambayo ukipanda kweli tunaenda kupata matokeo. Tumejikita kwenye kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za mkulima kama ilivyo misingi ya East West kwenye shughuli ambazo tunazifanya, kuhakikisha tunafanya tafiti, lakini pia tunazalisha mbegu, lakini pia tunasambaza mbegu, lakini pia tunauza mbegu, kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu bora ambazo zitatatua changamoto zao katika shughuli za kilimo. Kwa shamba hili unavyoliona, kama alivyosema mkulima, ni shamba ambalo limepata mvua mbili tu mpaka hapo unavyoziona. Kwa hiyo ni mbegu ambayo kitu cha kwanza gharama za uhudumiaji zimekuwa ni ndogo, lakini matokeo yake yamekuwa ni makubwa. Na dhamira yetu sisi kama kampuni ya mbegu ya East West ni kuhakikisha kwamba mkulima huyu anapata tija kwenye shamba. Kama analima eka moja apate tija kwenye shamba la ekari moja, aongeze nguvu kwenda kulima eka mbili, eka tatu na kuendelea. Inakuwa ni nadra sana mkulima akipanda mbegu akapata hasara, akapata hamu ya kulima zaidi, lakini kwa wakulima wanaolima tikiti la Mkombozi F1 inawezekana. Matikiti ni mengi, matikiti ni ya kutosha. Fedha iliyowekezwa hapa itaenda kurudi maradufu na faida itapatikana maradufu. Kwa kukuhakikishia hilo ni kwamba tikiti hili, kitu cha kwanza, linavumilia changamoto za magonjwa. Kuna yale magonjwa ambayo yanawasumbua sana wakulima wa tikiti. Tatizo la kwanza kabisa ni ukoma pamoja na mnyauko ambao ni mnyauko fuzari, unawatesa sana wakulima. Lakini tikiti la Mkombozi F1, changamoto hilo linaweza kustahimili changamoto hiyo kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba inampunguzia gharama za mkulima kuweza kuhudumia shambani kwake. Lakini pia tunajua changamoto pia zingine ambazo wakulima wanakumbana nazo wakiwa shambani ni idadi ya matunda. Tunaposema tikiti ya Mkombozi kwenye mche mmoja unapata matunda mawili mpaka matatu makubwa, uhalisia wake unaweza kujionea ni matikiti ambayo ni matatu makubwa makubwa kabisa, ukiachana na yale madogo madogo ambayo huwa hatuhesabu, lakini matikiti makubwa ambayo una hakika kwenda sokoni kifua mbele, makubwa matatu unayapata. Lakini pia ni tikiti ambayo tunasema ina umbo linalokubalika sokoni. Tunajua kabisa mkulima anapozalisha unabidi aende sokoni kifua mbele. Haya yote yanawezekana pale utakapozalisha bidhaa ambayo inahitajika sokoni. Mkombozi F1 kwa sababu ya sifa ambayo iko nayo kwamba ina tikiti kubwa, wastani wa kilo 10 mpaka kilo 15 kwa tunda moja. Kwa hiyo mkulima ataenda sokoni kifua mbele, atauza kwa bei ambayo ni nzuri. Lakini pia sifa nyingine ambayo Mkombozi F1 iko nayo ni tikiti ambalo unaweza kulisafirisha umbali mrefu. Kwa nini inaweza kusafirishwa umbali mrefu? Lina nyuzi nyuzi ya kutosha kiasi kwamba tikiti haiwezi kapasuka, aidha ikiwa shambani au ikiwa katika hali ya kusafirishwa, unaweza kuipeleka katika mkoa wowote mkulima na ukapata matokeo mazuri bila kupasuka. Kuna changamoto nyingi ambazo wakulima wanakumbana nazo. Kama nilivyosema, sisi sio tumejikita kuhakikisha kwamba tunaleta mbegu ambazo zitapunguza changamoto za mkulima ambazo amekumbana nazo, ikiwemo swala la kusafirisha. Tikiti zingine kuzitoa tu Nkasi kuzipeleka pale Sumbawanga mjini, unachambua zimepasuka. Sasa itawezekana kutoa mkoa wa Rukwa kupeleka Dar es Salaam? Haiwezekani. Lakini kwa Mkombozi F1 inawezekana, kwa sababu ni tikiti ambalo linajibu maswali mengi ya wakulima, ikiwemo swala zima la kuweza kuisafirisha umbali mrefu. Kwa hiyo tumejipanga East West Seed kuhakikisha kwamba tunakuletea tikiti ambalo litakupunguzia changamoto. Lakini kitu kingine, soko linataka tikiti ambalo ndani lina nyama nyekundu ya kutosha. Sehemu kubwa ya tikiti iwe na sehemu ile inayolika. Kwa hiyo tikiti ya Mkombozi F1 kwa sababu ina nyama nyekundu, lakini pia tikiti yake ina level kubwa ya utamu. Tutajionea leo. Ni tikiti ambalo lina level kubwa sana ya utamu, lakini ina nyama ndogo sana ile ambayo ni nyeupe ambayo hailiwi. Sehemu kubwa ya tikiti la Mkombozi inalika. Kwa kusema haya, tutajishuhudia leo hapa, tutakata tujionee tikiti la Mkombozi namna gani linaweza kuwa lina tija kwa wanunuzi, lakini pia kwa wakulima ambao wanajihusisha na zao zima la tikiti. Ni tikiti kubwa sana kwa kweli. Ukiwa huna nguvu huwezi kulibeba hili tikiti. Huwezi kulibeba kwa sababu ni zito sana. Lakini pia Nataka tuone kiasi gani tikiti hii ilivyo. Unaweza kujishuhudia, ni tikiti ambayo kwa kweli hata kulila lina sukari ya kutosha, yaani ni tamu, yaani ni tamu sana. Kwa hiyo East West Seed kwa kweli tunatamani mkulima ukilima tikiti uende sokoni kifua mbele, lakini unaweza kujionea hii nyama ni nyama ambayo ni nyekundu ya kutosha, lakini sukari yake ni tamu sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakatakata vipande, kipande ni kikubwa, ni kirefu, inamrahisishia yule mchuuzi mjasiriamali mdogo mdogo aende kifua mbele. Kwa hiyo hatujamsahau hata yule mchuuzi mdogo aende sokoni kifua mbele. Unaweza kusema labda naongopa, unaweza kujionea ni kiasi gani tikiti hili ndani lilivyo. Ni tikiti ambayo lina nyama ya kutosha, lakini pia ni tamu, lina sukari ya kutosha, ni zito sana. Naomba nilishushe jamani, ni zito sana. Ukiwa huna nguvu huwezi kulibeba, ni zito sana. Kilo 15 kwa tikiti hili ni rahisi unapata. Jamani, mchongo uko shambani, East West Seed tumejipanga. Lakini ukitaka kulima tikiti la Mkombozi F1, East West Seed tunapatikana. Tuna mabwana shamba nchi nzima. Mabwana shamba hawa wanapatikana pasipokuwa na gharama yoyote, na lengo kubwa ni kutoa elimu ya namna bora hawa wakulima wanaweza kalima tikiti ya Mkombozi F1 akapata matokeo. Ukipata matokeo kwetu sisi East West Seed ni faraja na tunajisikia vizuri kuona mkulima anaweza kunufaika katika shamba dogo akapata matokeo makubwa kiasi kwamba anaweza kaikomboa familia yake kiuchumi. Inawezekana wa vijana, inawezekana Watanzania tukajikomboa kwenye shughuli zima, kwenye swala zima la kilimo. Tusilime kilimo cha mazoea. East West Seed tunapatikana. Unapokwenda kununua mbegu dukani, duka la pembejeo lolote, dai namba ya bwana shamba kutoka East West Seed, atakutembelea, atakupa mbinu bora za kilimo pasipo gharama yoyote, hautalipa hata shilingi moja. Unataka nini Mtanzania? East West Seed tunapatikana mikoa yote ya Tanzania, lakini pia bwana shamba wetu wanapatikana popote watakufikia. East West Seed, mbegu bora kwa mapato mazuri.